Kuanzia tarehe 1 Julai mfumo wetu umeanza kutumika rasmi, na hii imeenda sambamba kuzingatia mafunzo ya taasisi za umma na wazabuni yanaendelea. Kwa mantikio, taasisi zote ikiwa ni pamoja na wizara, idara za serikali, taasisi zinazosimamiwa na msajili wa hazina na tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa zinapaswa kuanza kutumia mfumo kwa shughuli za ununuzi wa umma kuanzia mwaka huu wa fedha 23/24. Na sisi tumekubaliana kila taasisi inayopata mafunzo tunaiorodhesha kwa ajili ya kuanza kutumia mfumo mpya wa ununuzi. Vile vile tumekubaliana huduma na bidhaa mtambuka, common used item and services, na ununuzi unaofadhiliwa na wadau wa maendeleo watatumia nyaraka za zabuni mwisho tarehe 30 Septemba, na baada ya hapo watarudi kuingia kwenye mfumo mpya. Ndugu wanahabari, mafunzo ni kitu cha muhimu katika kuweza kutumia mfumo huu kwa ufasaha na kuepuka changamoto mbalimbali zinazoweza kutokea. Watumiaji wote ambao wanahusika na mchakato huu ndani ya taasisi nunuzi wanapaswa kupata mafunzo, na sisi tunaendelea katika vituo 6, mafunzo yanaendelea. Kwa maana kuna kituo kimoja hapa Dodoma, hapo UDOM tunafanyia, lakini pia Iringa, chuo kikuu cha Mkwawa, Mbeya, chuo kikuu cha Mbeya MUST, lakini Mwanza tawi la FM, Dar es Salaam kule TIA na Mzumbe, lakini pia Arusha kwenye chuo chetu cha Institute of Accountants Arusha. Tunategemea mwishoni mwa mwezi huu tutaanza kwa ajili ya mamlaka ya serikali za mitaa na mikoa, na mikoa tutaanza nayo hapa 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 Dodoma. Tunataka tukutane hapa hapa Dodoma. I think tutakuja waite waje angalau wawili watatu washiriki waone. Lakini niseme kwa upande wa zabuni na wamiliki wa kampuni na watakaohusika na uwasilishaji wa zabuni kupata mafunzo ni wajibu wetu pia, na tunaendelea nao. Lakini ukiingia kwenye mtandao tumetengeneza video fupi fupi za mafunzo ya matumizi ya mfumo ambazo zinapatikana ndani ya mfumo wetu wa NeST. Lakini pia hata kwenye YouTube zinaweza zikapatikana, ambapo maana yake hata wewe tunakuruhusu. Ndugu wanahabari, ifikapo tarehe 1 Oktoba, taasisi zote nunuzi za serikali hazitaweza kutumia mfumo uliopo, kwa maana mfumo wa TANEPS kwa sasa, na badala yake zitapata kutumia mfumo mpya. Na baada ya tarehe hiyo, tarehe 1 Oktoba, mfumo wetu wa TANEP hautapatikana hewani kwa matumizi ya ununuzi, isipokuwa kwa shughuli za ndani za kwetu sisi kupata taarifa ili tukague. Kwa kipindi cha tarehe 1 mpaka tarehe 1 Julai mpaka 30 Septemba, mfumo wetu wa TANEP kwanza hautapokea malipo ya ada za usajili mpya kwa zabuni, na malipo yote yatakayopokelewa kipindi hicho yanatakiwa yaende kwenye NeST.